Kisheria, wamiliki wa mgodi wanalazimika kuhifadhi mazingira, lakini muasisi wa mgodi huu Williamson alianza kupanda miti ya asili eneo hili kabla ya uhuru na baadaye kuanzisha msitu wake. Na kudhihirisha kuwa alipenda asili, alipokuja Tanzania kabla ya kupata mgodi, inasemekana alikuwa akilala juu ya mti huu wa asili.
Nilipofika hapa mwaka 73, mbao ambazo zilikuwa ndio kitanda chake zilikuwa bado zipo, sufuria na miiko ya kusongea ugali na ngazi ya kupanda kwenda juu na kuteremka kuja chini. Kitanda chake kilikuwa upande huu wa kulia, ngazi ilikuwa upande huu na nyingine nusu ilikuwa upande ule, lakini ngazi imeshamezwa na nini? Na ngozi ya mbuyu.
Baadaye mgodi wa Mwadui ulianzisha kitalu kikubwa chenye uwezo wa kuzalisha miche ya asili zaidi ya 700,000, ikiwemo miche ya miti ya mibuyu.
Kitalu cha miti tunazalisha miti ambayo ni asilia hapa Shinyanga. Mgodi uliamua kuanzisha kitalu cha miti ili kugawia wenyeji wa Shinyanga bure, lakini utunzaji miti Mwadui ulianza tangu na muasisi wa mgodi huu Bwana Williamson. Mwaka 56 aliamua kujenga mji wa Williamson, lakini hapo hapo akapanda miti. Hivyo miti iliyo mingi hapa ambayo mnaiona pembeni mwa barabara ni historia kubwa. Kitalu cha ugawia watu miti tulikianzisha miaka ya 80. Tulisambaza miti vijijini, lakini ikawa ina wenyeji wanaikataa. Sana sana walikuwa wanachukua miti ya matunda. Kila mti ulikuwa na sababu yake ya kukataa, lakini okay, tukaendelea na campaign, tukaendelea na mikutano vijijini na mashuleni. Miti ambayo walikuwa wanakataa tukawa tunaipeleka mashuleni. Mashuleni ikaleta matokeo mazuri, watu wakaanza kuikubali. Na katika mikutano ya vijiji walikuwa wanauliza maswali, waliuliza maswali mawili makubwa ambayo nilichukua. Miti italetaje mvua? Nikawapa mfano wa msitu wa Williamson. Uoto wa Williamson ni kwamba mawingu mazito ambayo nadhani yanatoka ziwa Victoria yakifika kwenye msitu wa Williamson, vijiji vya kaskazini, Idukiro, Bulima na vingine, wanapata mvua kila mwaka na nyingi, mpaka hata wanashindwa kulima mahindi, wanaishia mpunga. Lakini mawingu hayo hayo yakivuka yakaelekea vijiji vya kusini, vinakuta hakuna miti. Kule ni pakame mno, mpaka muhindi wa kuchoma watoto wanaulizia. Na kwa nini Usukumani uoto wa miti ulipotea? Uoto wa miti ulipotea enzi ya mkoloni. Wasukuma walipigwa viboko, walifungwa wakiwa wanalazimishwa kufyeka miti ili kufukuza mbungo. Sana sana wale ambao walikuwa wanatunza nyasi za kulisha ng'ombe, kitu kikubwa ninachowasifu, walitunza na miti ambayo ilikuwa ni wanaita ngitiri kwa Kisukuma. Anatunza nyasi wakati wa masika, kiangazi ndio anachungia ng'ombe wake. Ile miti ilisaidia hasa upande wa erosion.
Nimekuja kuchukua miti ili niweze kwenda kupanda nyumbani kwangu kwa ajili ya kuzuia upepo. Faida za miti ni kuzuia upepo mkali ambao unakuja kila siku kwa sababu nyumba zinaizuliwa. Alafu faida nyingine ni kupata matunda, alafu kuna na miti mingine ni kwa ajili ya tiba asili kama milonge tunaweza tukapika kama chai ili kupunguza sukari mwilini.